This world has no balance. This world has no balance. This world has no balance. Sisi wafuasi wa Senior Dave tunahangaikanga. Patuzuri Dave aulizangi watu pesa kila mahali mtu akipata shida. But this girl called Cecilia, there's one of my friend, my fan, amani text la sijui akaniuliza, kwani huyu Cecilia akona chorea kwa TikTok? Imenibidi niende niangalie na macho. Can you people recall the girl ambaye alirepiwa pale? Alikuwa alirepiwa na wanaume wengi. Can you remember the girl, the Fred and Senior Dave used to track? Sijui ilikuwa Fred? Njagi. It was Njagi. Njagi and Dada, Njagi and DCI, nani? And Charles. They used that lady for them to catch up with Chorea. Can you remember? That lady ambayo tulikuwa tunamwona Roma, Dave alienda kumtafuta. Can you remember that lady? Imagine that lady nimemuona na chorea. Hadi nikasema, hata nikajiuliza, kwani dunia kunaendanga aje? Kunaendanga aje hii dunia? That's why I'm saying this world has no balance. Unaweza dhani venye ulikuwa nafikiria ifanyike na ifanyiki hivyo. Inafanyika opposite. Remember this lady, ulize. Remember this lady was kidnapped. Sasa hata kama wewe ni mwenda wazimu, hata mwenda wazimu hawezi fall na chorea. Mwenda wazimu. Mwishowe utafanyiwa nyama ambayo utaamini. Tangu Grace asaidike, hatujaiona Grace ako wapi, amepotea wapi, sijui ako wapi. Na she's the causes of everything. Day before you help someone, leave someone, leave them, leave them, leave them. Usiingililie, ukiona kitu inakupea shida, leave. Ulisaidia Grace, Grace is nowhere to be seen. Alafu mtu pale anaangalia, tunataka mtoto wa Grace, atafute mwenyewe. Usiingililie kutafuta senior, wewe pia uko na familia yako, tunza familia yako. Don't help anybody, everybody. Au kuumba usaidie kila mtu. Wacha wengine wakufe. Ndio wafundi wa adabu. Sasa huyu mtu kama Cecilia sasa akufe, utalaumu senior? You can't laumu senior. Huwezi mlaumu. Because huyu jamaa, huyu msichana alifanyiwa unyama. Huyo fisa alifanyiwa nyama. Baada ya kufanyiwa nyama, haoni kama ilitosha. And Senior Dave used his own money to take him to hospital, to the hospital. Kwani mumepatana tena wapi? Unajua mwenye ajui chorea ndiye anaweza fall na yeye in love. Hata mwenye ajui Bravo ndiye anaweza fall na yeye kimapenzi. Lakini the person who knows him in and out cannot even attempt. Cannot even attempt. Unaweza ona mtu hivi anaongea hivi. Tembelea, mtembelee. Jue kazi anafanya. Sana sana wanawake, nyinyi mnafulanga na watu kwa love. Hakikisha umejua bwana yako anafanya kazi gani. Alafu hii roho. Wewe msichana bado anafanya kazi mahali ama nje ya Kenya. Hii roho ya utu yote unapata wapi ya kutumia bwana yako pesa ama boyfriend yako pesa ati ya kufanyia mradi? Mimi sijaiona. Tangu nianze kuwatch hapa YouTube, sijaona mtu ametumia pesa na amefanya vitu ambavyo inastahili hadi wapate Wakuje wapatane, wakuwe na furaha tele. Sijaiona. This guy called Cecilia, simu yake najua ilichukuliwa. Amepata mbali na hiyo, wamepatana kivipi? Kivipi? Remember Senior Dave took this girl to the hospital. Hadi akamtibu na pesa yake. Saa hii naona macho yake pale kwa TikTok. Ako na huyu jamaa. Hey! Wasichana simu na mama. We! We! Hey. Haya, chuma hicho. Chuma hicho anguka nayo. Anguka na Bravo pia. Anguka na Bravo. Cecilia. Eh? Hey. Hey. Mama yake atasema nini? Lakini wewe ulikuwa na matatizo mingi hata kule kwenu. Ulikuwa na matatizo mingi sana. Lakini si ungetafuta hata mtu ambaye atakusaidia kimaisha basi. Huyo unatafuta, huyo ni gaidi. Umefall na gaidi. Kitakuwaje hapa? Kitakuwaje? Kitakuwaje ndugu yangu? Yaani wasichana kwani wanakuanga nini aje? Yaani huyu mtu kama huyu umejua tu. Hadi ulifuatilia ukapata huyu jamaa ni gaidi. Hata wewe uliona vita ambavyo ulipitia. Umeraruliwa, umelaliliwa nayo, mmoja anaingia, mwingine anatoka, mwingine anatoka, mwingine anaingia. Na hapo ndio bado unarudi. We kufa shenzi kabisa wewe. Nyinyi watu Dave wanawasaidia. Regesheni za pesa za Senior Dave.